Wengine mnakijua kigodoro, mnatoka huko mitaani, kama hamjakisikia huko mnakotoka, kuanzia Dar es Salaam, hapo ndo kigodoro kilichokuwepo mpaka mkuu wa mkoa Dar es Salaam alisema kigodoro nakomesha. Ulifikiri kigodoro cha dukani? Kinaletwa kigodoro hicho, anakuja sutwa mwanamke. Mwanamke umekwenda jichukulia tu mke, hujatizama hali. Mwanamke anakuja kumsuta mke mwenziwe, kigodoro hicho inaletwa kigodoro, beni hiyo inaitwa kigodoro, inakuja pale inapigwa, ikipigwa pale, halafu yanazungumzwa, huna rangi, huna sura, umekaa kama chura. Huzuni, huzuni. Mwanamke kila akikaa, mume wangu umeenda nitafutia mke gani mie wa kukaa we mke mwenzangu? Tunatoa tahadhari aono jidai kwamba wataweza uadilifu juu ya wake wengine, basi kamtafutie mke ambaye mkeo yule wa zamani atampenda, watapendana. Mimi mwenyewe wakati mwingine hutoa mfano. Kuna siku nilikwenda pale, nilikwenda dukani, kwa sababu wakati mwingine mifano iwe kwako, sio unaongea tu. Uhodari sio kuongea, uhodari vitendo, na uonyeshe hasa vitendo. Taweza wewe kuchukua wake wawili kwa pamoja kwa wakati mmoja? Niwachukua kwa wakati mmoja wake wawili wote kwa pamoja, twendeni pa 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 pa, tena nikaenda nao mpaka sokoni. Kufika sokoni nikamwambia subirini hapo. Sasa pale kina mama wapo pale wanauzauza samaki, niliwatia kidogo uchoyo kidogo, maisha tumtie uchoyo mtu. Naambia mmeona wale wote wake zangu wale. Ndio tunawafundisha watu eti lazima na sisi tuwe tunaonyesha vile vitendo, sio unamzungumzia kitu mtu kumbe wewe mwenyewe kule kwako unanyatia kweli. Basi siku hiyo nilichukua wawili tu, wengine nikaeka benchi. Ndio kidume. Mwalimu Manga usimchokoze. Basi kuchukua tu pale, wao wenyewe akamwambia wake zangu, ala, hebu waulizeni. Wa pale wakaulizwa ulizwa, alafu waulize mnampenda mzee Nyundo? Wakaulizwa eti mnampenda? Naambia sisi huna la kutuambia kwa mzee Nyundo. Wewe unaogopa hata kuhadithia kama umeoa, eti toka siku hiyo, yani umeoa imekuwa kama umekwenda wapi kwenye nini? Umekwenda kwenye maana kule kunaitwa wale washirikina wanakwenda kwenye pango zile kuomba. Hutaka kufanya siri wakaenda kule. Na ndio wengine wamefanya jambo la kheri kaoa. Eti usije ukantaja. Ina maana wewe unaogopa kutajwa hata mbinguni wewe kama umeoa. Unaogopa asije kasikia mke wangu. Tena ajabu bwana, mtu anaogopa asije akasikia mkewe. Asije kasikia mke wangu kama nimeoa mimi. Anatetemeka kwa hiyo. Anamuuliza yule mke mwenzio alikuona kule? Alafu eti ndio tunakuja kufunga Ramadhani, eti si eti. Eti mtu kweli anafunga Ramadhani yuko katika hali ya unafiki kama hivyo. Halafu eti Ramadhani tunaambizana, Ramadhani hiyo mwache kusengenya. Sisi tumeambiwa kabla Ramadhani kusengenya haramu.